Mengi bana, unajua yes.
Ah, wewe usione tu changamoto hizi za minong'ono minong'ono na nini haziwezi kukosekana.
Watu ku overloaded kazi, unajua eh?
Yani hizo zipo.
Yaani kazi za mtu akishakuwa na nafasi tu sehemu unakuta kazi zake zote basi kuna watu wanakuwa wanazifanya yeye hafanyi.
Wala hafanyi kitu yoyote. Alafu sasa akiona yule kidogo ana juhudi zaidi anamkandamiza.
Mtihani huo.
Anataka wale
Si ulisikia kama alichokuwa anazungumza Jafo? Juzi yule kijana ambaye alikuwa yuko kwenye listi ya wale ambao kwenye bodi ya yule alimpa kwenye ishu ya TEHAMA, ambaye alikuwa anatupwa mbali sana huyu kijana kijijini huko, lakini akasema hapana, huyu kijana atatusaidia kwa masuala ya TEHAMA, ndio akamteua na yeye yumo kwenye ile bodi ya TEMDO. Masuala ya TEHAMA alisema.
Okay. Sasa ndio ukikutana na yeye kiongozi labda na yeye ni mdhaifu kwenye swala la kufikiri, lakini pia kwenye utendaji wa kazi.
Yeah.
Lazima akikuona wewe mfanyakazi wake unakuja kidogo unamzidi, anatafuta namna ya kukandamiza hii.
Kuna kipindi nilikumbusha mbali, nilikuwa niko vija moja hivi kitambo kidogo, yes. Sasa ikatokea ndani watu wako wengi sana, ikabidi kuna watu watolewe wakawe ripota maeneo mbalimbali, unapigwa mkoa nje kabisa, umeona eh, na mkoa fulani nenda wilaya fulani nenda kwa, nikapendekezwa.
Ndio.
Mkuu akasema huyu hapana.
Utakuwa kuna kitu unamzidi mkubwa wako.
Huyu anaendaje kwa ripota?
Huyo yani, ngoja nikwambie. Pale juu tu acha. Hapa katikati itakuwa hawa mameneja sijui hapo katikati.
Yeah.
Kuna namna labda uliwazidi mbinu. Akaona huyu ngoja tumtupe kijijini huyu.
Huyu akaripota tuwakilishe sehemu fulani, tena alikuwa anapelekwa Longido.
Kwa ile jua lingeenda kukupiga.
Nikasema, anapelekwa wapi?
Longido.
Sema, no, no, no.
Longido kwanza ungeenda kupanga wapi miaka hiyo?
Umeona sasa, of course kulikuwa kuna nyumba kule, yes.
Maana yake miaka hiyo
Kulikuwa kuna kila kitu wanapewa wanakwenda. Kulikuwa kuna mtu wa kwenda Longido, kulikuwa na mtu wa kwenda Orkesmet kule kwa kina Sendeka kule.
sikiliza.
Yes, kwa mtu aende kule na nini.
Hivi unajua sasa hivi hiyo Longido unayoisemea na Olkesmet na nani? Hizo maeneo unayosemea sasa hivi ukienda yamekuwa miji mikubwa kidogo angalau.
Yeah. Asana kumechangamka mno.
Lakini kipindi hicho
Usafiri punda. Nakumbuka maji, kwanza maji ilikuwa mtihani.
bana yenyewe maji mtie changamoto tu hiyo. Niliwahi kulikwenda huko kwa kupitia njia za shortcut.
Yeah.
Tunafika katikati ya pori, inabidi tukakuta maji imejitwama tu. Tulikunywa kwa sababu tulishazidiwa.
Yeah.
Sasa sijui.
Kumbuka kulikuwa na maeneo matatu. Kulikuwa kuna mtu ripota aende Same, waripota aende Orkesmet, kuna ripota aende Longido.
Longido sio mchezo. Ana orchesmet.
Akasemekana huwezi mtoa hapa.
Huyu abaki tu hapa hapa.
Hawezi kwenda.